Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Federation Cup imetamatika mkondo wa pili na AZAMFC rasmi wanatinga hatua ya fainali dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ndugu yangu official Mume, pole kwanza kwa hiki ambacho kimekukuta, sikukitarajia, lakini nilikuambia ubora wa AZAMFC ni mkubwa.
Ndio. Ni kwanza pole yako naishukuru na naipokea vile vile, na kwamba umesema AZAMFC ana mpira mkubwa au kiwango kikubwa. Ni kweli, hujakosea. AZAMFC kweli ana kiwango kikubwa na AZAMFC ndio bingwa CRDB anayekuja.
Mama yangu we. Emchukua hiyo unasema
AZAMFC ndio bingwa wa CRDB. Tunagawana benki. Mimi nachukua NBC, yeye anachukua CRDB. Wale wengine pesa zao wakaweke kwenye vibubu. Nyie si mnanielewa? Hapa ni kugawana benki bora. Tutachukua NBC. Azam atachukua CRDB. Wale wengine benki zao za Mkongo Rufiji pale kwenye kibubu watachukua wenyewe.
Bwana, ubora wa AZAMFC unaondoa Young Africans kwenye michuano ya CRDB. Unadhani wapi haswa ambapo kocha Molin alizidiwa mbinu na kocha Florent Ibenge? Pengine ni ukubwa wa profile wa Ibenge aliokuwa nayo ama ni strategically ya uwanjani ndiyo ambayo imewaondoa kwenye mfumo? Pengine huenda ikawa ni makosa madogo madogo ambayo yalofanyika Young Africans akashindwa kuelekea hatua inayofuata.
Kwanza nikwambie kitu kwamba Azam ni bora kwa leo, na nilisema ukitaka kuifunga Yanga anzia goli tatu. Yaani kila siku nitakuwa naongea. Kila siku nitakuwa naongea. Ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu ndo taiwini Yanga. Ukiifunga goli mbili Yanga anasawazisha. Angalia mechi zote Yanga alizocheza, ni takwimu ndogo tu. Yaani na ni kocha mzuri lazima uangalie takwimu. Ukitaka kuifunga Yanga ianzie goli tatu. Na nikwambie kitu nilisema tangu jana kwamba atakayecheza leo, mshindi wa leo ndio atakayeshinda CRDB. Sijasema Yanga jana kwamba Yanga atashinda. Nimesema atakayecheza leo na atakayeshinda. Kwa hiyo kwamba Azam alimuwini Yanga sehemu ya nyuma, Yanga kucheza vizuri. Kwa sababu nikisema sehemu ya mbele Yanga ametia goli mbili zimepatikana. Kwa hiyo katika center back hatujakuwa vizuri na makosa madogo madogo yametufanya tufungwe. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kutolewa leo. Ni kwa sababu kwamba haya makosa tutayajua yapoje na tutayafanyia kazi. Kuliko tungecheza fainali ndo tungejua makosa yetu alafu mnakuwa mshadhalilika.
Unasema mngeenda fainali mngedhalilika zaidi.
Nakwambia hivi, kujua makosa leo katika nusu fainali ni bora zaidi kuliko unacheza fainali unakuja kudhalilika siku ya fainali. Kwa hiyo tumeona makosa yetu yapoje, inakuwaje na tunaruhusu goli zaidi ya tatu. Tushajua sehemu gani tujipange, na hili kosa tushalijua. Tarehe 24 tutaonesha kwamba kosa tumelijua vipi. Pale Guantanamo tutapocheza na Azam atatuambia goli tatu alizipata vipi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe mashuti hajapiga, yeye mwenyewe hajapiga sijui nini, kapiga magoli matatu kwa vichwa. Kwa hiyo tutajua tujipange vipi. Kwa nini tunafungwa na vichwa?
Kwa nini mnafungwa Jephte Kitambala bora, msumali wa mwisho unawaumiza sana Young Africans.
na vichwa?
Na mshangaji Diarra anashika kichwa na kukuna, haelewi ndani ya dakika.
Diarra kwanza ni golikipa ambaye asiyependa kufungwa. Na golikipa mzuri apende kufungwa, kama vile unavyomwona striker mzuri anakuwa mchoyo. Kwa hiyo Djigui Diarra ni golikipa mzuri na amefungwa na sintofahamu yeye na beki wake. Kama goli la tatu alifunga Kitambala, ambapo Baka alikuwa anarudisha kwa kichwa, lakini Kitambala ni mrefu zaidi, alafu ni mchezaji ambaye ni mzoefu wa mashindano, alafu kwamba ana sifa zote za kuwa striker. Kwa hiyo amemuwini Baka na Djigui Diarra amefunga goli zuri. Kwa hiyo tuseme kwamba pongezi kwa Azam kutufunga sisi. Kama hujampa pongezi Azam, hakuna utakayekuja kumpa pongezi, kwa sababu huyu ndio bingwa mtarajiwa wa CRDB. Lazima tumpe pongezi leo na fainali.
Mbona mnampa garanti sana AZAMFC lehali mnawasahau Simba Sports Club waliotangulia hapo jana?
Kama leo angecheza Simba na Azam, Simba angekula goli 7-8. Kama leo Simba angecheza na Azam, alikuwa na uwezo wa kufungwa 7-8, lakini kutokana na sisi Azam hadi ametupiga goli 3, kwa sababu Azam katika ligi ndio beki ambao imefungwa magoli machache kuliko timu yoyote ni Young Africans.
Tangu anaanza kwenye michuano leo ndio wamefungwa goli 3.
Ndio.
Goli 2.
Nani? Azam.
AZAMFC.
Yes.
Leo ndo amefungwa goli mbili. Hawajawahi kupoteza na wala golini hawajawahi kuruhusu nyavu zao kutikiswa isipokuwa leo.
Tangu anze mashindano yepi?
Ya CRDB Federation.
Ndio maana nimekwambia amecheza na timu bora. Timu bora zimecheza leo. Huyu karuhusu goli mbili, huyu karuhusu goli tatu. Kwa hiyo nyavu zako mpaka zinaguswa mara mbili, unacheza na mwanamume kweli kweli. Azam kacheza na mwanamume kweli kweli, na ndio maana karuhusu hizo goli mbili. Na Yanga kacheza na mwanamume kweli kweli mpaka ameruhusu goli tatu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tumpe hongera na tumsifie Azam alichokifanya. Na ndio maana nakwambia ni bingwa mpya CRDB anakuja kutawadhwa Azam.
Kadi nyekundu tuizungumzie ambayo aliipata AZAMFC kupitia kwa Yaro Diaby.
Yes.
Mmeshindwa kurupuka ndani ya dakika 20 mpaka 30 baada ya zile kadi nyekundu.
Kwanza kadi nyekundu ni ya halali, ambapo Prince Dube nilikuwa nasema kwamba hakuna striker ambaye anafunga goli nyingi katika ligi hii kama Dube. Dube ndo striker pekee mwenye goli nyingi kuliko striker yoyote katika ligi ya Tanzania. Na Dube ndio alikuwa anaondoka pale kwenda kufunga, amemkumbatia akaonyeshwa kadi nyekundu. Sio hiyo tu Dube. Dube hata Zanzibar tunavyocheza na Simba, wakati anataka kwenda kufunga, linesman alinyosha kibendera juu kusema kwamba ni offside, lakini baadaye akaja kusema kwamba Dube yupo sahihi. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube ni striker balaa. Na nikwambie kitu, timu ikitolewa kwa kadi nyekundu usizanie kwamba hii timu itakuja kupoteza mchezo kwa sababu eti mchezaji wao mmoja amepungua. Soka haliwi hivyo. Tumeshaona mechi nyingi za design hiyo. Tushaiona Simba washapewaga kadi nyekundu na wakatufunga goli moja, Simba na Yanga. Tushaiona mechi nyingi za watu wakubwa zaidi. Tumeona ukitolewa kadi nyekundu unakuwa upo huko imara zaidi. Ni sawa sawa unatoka nyumbani hujaacha hata shilingi 100, kila unapotembea wewe unawaza nyumbani tu. Utatafuta hela utarudisha nyumbani.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Nawaambia kilio kinawafuata. Kilio cha Azam ni kikubwa zaidi kuliko msiba wa Mwalimu Nyerere alivyotutoka. Kilio cha Azam na Simba. Simba anakwenda kuzalilika, Simba anakwenda kuchanika, Simba anaenda kuiaibisha taifa, Simba anakwenda kutepeta tepeta, Simba atakuwa ndembe ndembe.
Simba hanyanyui kombe lolote msimu huu.
Simba kama gazeti mliweka kwenye maji ukitoa limechanika. Simba kikombe alichopata ni cha muungano tu, anyanyui kikombe kingine chochote mpaka mwaka huu unaisha.
Kweli?
Simba akipata kombe la CRDB.
Simba akipata kombe?
Kombe la CRDB.
Simba akipata kombe Mashabiki wa Simba chukueni hiyo.
la CRDB.
Simba
akipata kombe la CRDB. Mimi nitatembea na chupi tu ndani ya wiki moja. Natoka Magomeni naenda Mbagala kila siku asubuhi ndani ya wiki moja.
Simba
akipata kombe la CRDB, mimi hapa nitakuwa navaa boxer tu. Naenda hadi Mbagala rangi tatu kwa miguu narudi.
Sasa boxer chupi. Chagua moja.
Na kwenda boxer na chupi, wewe chupi anavaa dada huyu vipi? Huyu avage hata boxer huyu. Huyu avage boxer. Nitakwenda na Mbagala tumbo wazi nikiwa nimevaa boxer. Unajua mimi mume wa mtu. Kutembea tumbo wazi tu wenyewe shida, si unajua? Bado mtoto. Simba hawezi kubeba kombe lolote hapa nakwambia.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.